Asanteni praise and worship. Hallelujah. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na tutaendelea na neno la Mungu tena. Asubuhi ya leo ujumbe wetu unasema Mungu anionaye. The Lord God who seeth me. The Lord God who seeth me. Mungu anionaye. Bado mwendelezo wa masomo yetu juu ya imani. Naendelea kukukumbusha uendelee kuja katikati ya wiki. Nimekuwa nikikuletea mafundisho mazuri sana, na kama iko sababu ya kutokufika, basi nakushauri upite kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp au ukurasa wetu wa YouTube au wa Facebook, utayakuta mafundisho hayo. Ni mafundisho ya kina, mambo yahusuyo imani, imani yaweza kufanya nini, vitu vikuu kuhusu imani na kuendelea. Kama hujasahau, Jumapili iliyopita nilikuwa nikizungumza juu ya vitu nilivyoviita the cardinal essentials of faith, vitu vikuu na vya muhimu kuhusu imani. Na kwa wewe ambaye umesahau, nikukumbushe, nilitaja vitu viwili kutoka kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 19 hadi 23 na Waebrania sura ya 11 mstari wa 11 kwamba Mungu ni mwaminifu. Hicho ni namba moja. Cha pili tulisema anaweza kufanya aliyoyasema. Anaweza kufanya aliyoyasema. Leo tutapata hoja ya tatu, lakini utaipata within the course of the discourse. Utakipata within the course of the discourse. Tutasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 16, sura nzima. Biblia inasema, nasoma kutoka kwenye tafsiri ya Biblia inayoitwa Swahili Union Version. Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abraham, unafahamu baadaye huyu tunayemjua Sara, jina lake lilikuwa ni Sarai, ila lilibadilishwa ikaongezwa herufi H ili kuwa na tamko linalosababisha hewa kutoka, ikimaanisha kuna uvuvio mpya ulimjia wa Roho wa Mungu, akaitwa Sara. God was incorporating life into the life of Sarah. Akaitwa Sara. Abraham akaanza kuitwa Ibrahim. Kwa neno H limeongezwa, Mungu alikuwa anaingiza pumzi katika maisha ya mwanadamu wa kawaida awe na namna ya Mungu. Neno la Mungu hapa linasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana. Hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Ni vema kuelewa wajakazi walikuwa kipindi kile ni watumwa.
Desturi za wakati ule ziliruhusu watu wasiokuwa na uwezo, watu ambao ni marginalized, watu walio na uchumi wa chini, wanashindwa kuweka mambo yao sawa, kununuliwa wengine wenye uwezo wakawafanyia kazi. Moja ya kazi walizofanya kama ni wa kike ilikuwa ni mambo ya nyumbani, house chores. Walifanya vitu hivyo. Na kwa wanawake, kazi nyingine waliofanya ilikuwa ni kuzaa kwa ajili ya bosi wake. Na akizaa mtoto hakuwa mtoto wake, ila alikuwa mtoto wa bosi. Biblia hii na Kiswahili hiki limetumika neno bibi, lakini alikuwa na maana ya the missus of the house. Alikuwa na maana ya mama mwenye nyumba ambaye wakati huo alikuwa ni Sara. Wale wa kiume walifanya kazi za mashambani, walifanya kazi za kufuga, na pia waliweza kufundishwa vita, wakawa wapiganaji on behalf of their Lord. Wakawa ni watu wanaoenda vitani kwa niaba ya yule aliyewamiliki. Hiyo ilikuwa ni desturi ya wakati ule. Na kwamba desturi hizo zimeandikwa kwenye Biblia haimaanishi ya kwamba Mungu anazikubali. Lakini ni vizuri ukajua Mungu alikuwa anasema na watu katika mazingira yao hayo hayo. Mungu alikuwa anasema na watu katika mazingira hayo hayo. Aliwakuta katika mazingira yao na yeye Mungu akasema nao. Sasa huyu Sara alikuwa na mjakazi ambaye jina lake aliitwa Hajiri. Baada ya kuona hana uwezo wa kuzaa, akaikumbuka ile desturi yao. Na kama unakumbuka, hata Rebeka baadaye ndivyo watoto wa Rebeka baadaye, yani Yakobo wake zake ndivyo walivyofanya. Lea alichukua wajakazi wakamwongezea watoto hata kama yeye hakuwa na shida ya uzazi, na Rachel, Raheli, ambaye yeye mwanzo alikuwa na shida ya uzazi, walimsaidia hao wajakazi kupata watoto. Ilikuwa ni desturi ya wakati huo. Biblia inasema wakati Sarai alipoamua kumpa mmewe Hajiri awe mkewe ili amzalie mtoto, neno la Mungu hapa linasema katika ule mstari wa 3, Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe. Hii ilikuwa ni miaka 14 kabla Isaka hajazaliwa, 14 years before. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Yaani Hajiri kuona ana ujauzito wakati bosi wake Sara hana ujauzito, tayari anakuwa na upendeleo wa baba mwenye nyumba Ibrahim. Biblia inasema yeye akawa na kiburi, Kichwa chake kikawa kikubwa kuliko mabega yake. Akaanza kumdharau Sarai, mama mwenye nyumba. Ni vizuri ujue Hajiri hajafanya mambo wanayofanya wasichana wa kazi tunaowaona siku hizi, kwamba amefanya mambo ya chini chini ili ampate baba mwenye nyumba. Hapana, ilikuwa ni kwa ridhaa na ilikuwa ni kwa uhalalisho wa mama mwenyewe mwenye nyumba. Kwa hiyo jambo lilokuwa linaendelea lilikuwa ni jambo halali, kama nilivyokuambia, ilikuwa ni desturi zao. Kwa lugha nyingine, Hajiri alikuwa anatoka kwenye hatua ya chini, anainuliwa. Ina maana mtu mnyonge, mtu mdogo anakuwa mtu mkuu, lakini hakuwa prepared, hakuwa amejiandaa kuchukulia na kuishi nao huo ukuu. Some of us are incapable of handling greatness which God may usher into our lives. Uwe makini sana kufahamu ya kwamba neema ya Mungu itakuja siku moja maishani mwako, nayo itakufanya uinuliwe. Uwe umejiandaa to handle, kuwa na huo ukuu, ukawa nao bila kuwaona duni wengine ambao ulikuwa pamoja nao au waliokuwa juu yako kidogo, pengine wewe umeinuliwa zaidi, au ukaanza kujivuna, ukaanza kuwa na kiburi, ukaanza kutakabari kwa kile ulichokiona. Neema za Mungu na njia zake maishani mwetu zinatofautiana. Mungu anaweza akuinua kifedha, Mungu anaweza akuinua kihuduma, Mungu anaweza akuinua kitaaluma, Mungu anaweza akuinua kwenye vyeo, ukawa na cheo kikubwa serikalini. Sasa hawa uliokuwa nao wakati ule wakiwa labda juu yako kidogo au chini yako, sasa usidhani umefika hatua hiyo kwa sababu wewe ni bora zaidi yao. Wewe unatumika tu katika hatima na kusudi la Mungu. Kwanza niwaambie, Hajiri na Sara, pamoja na mambo yote aliyoyaamua Sara juu ya Hajiri, kwamba hakujua anajiamlia jambo litakalomletea matatizo baadaye, na Hajiri mwenyewe lilivyoanza kumletea magumu, nadhani alikuwa anajiuliza ni kwa nini sasa wakati mimi sikutaka hiki kitu ninaanza kuteswa. Maana baada ya kuonekana na kiburi akashtakiwa kwa mume, na Ibrahimu naye akasema haya mambo hayanihusu, wewe ndiye uliyesema nizae naye. Kama anakuwa na shida, wewe mwenyewe wajua. Kwanza wewe ndiye uliyemleta nyumbani hapa, na wewe ndiye uliyeniambia nizae naye. Kwa hiyo yuko mikononi mwako, waweza kufanya chochote juu yake. Ibrahimu hakumlinda Hajiri. Kwa hiyo Sara akaanza kuonyesha mamlaka yake juu yake, na mamlaka ya Sara ilivyokuwa yanaonyeshwa juu ya Hajiri ikawa ni mateso juu yake, ikampa shida. Kwa hiyo nataka niseme waliokuwa wanaumia sio Hajiri peke yake na sio Sara peke yake. Sara aliumia kwamba maamuzi niliyoyafanya ni ya kijinga, na Hajiri naye anaumia kwamba mimi nimekubali kwa kuwa ni mtumwa. Wakati mwingine pengine ningepewa uhuru nisingelitaka, lakini haya mambo yametokea, wote wawili They were just victims of God's purpose. Walikuwa ni wahanga wa makusudi ya Mungu. Kwa sababu ukisoma Biblia yako utakuja kuelewa kutokea kwa Ishmael ilikuwa ni mfano maalum wa agano kati ya Mungu na mwanadamu ambalo lilikuwa linaitwa Agano la Kale. Na kutokea kwa Isaka ni mfano wa agano kati ya Mungu na wanadamu ambalo linaitwa Agano Jipya, kwamba mwana wa mtumwa hatarithi pamoja na mwana wa muungwana, ikimaanisha tukiendelea kuwa katika kongwa la sheria na utumwa utokanayo nayo, hatutaweza kurithi tuliyokusudiwa kuyapokea kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa maana Sara hakuzaa kwa nguvu ya mwili, pamoja na kwamba baba ni yule yule. Sara hakuzaa kwa nguvu ya mwili, Sara alizaa kwa nguvu ya Mungu. Lakini Hajiri alizaa kwa nguvu ya mwili. Hii tufundishe kujua ya kwamba Mungu katika his dealings with men, yeye hapendezewi wala hategemei what we can do. Yeye anapendezewa na anategemea yeye afanyavyo maishani mwetu, na hiyo inategemea na sisi kujiachia mikononi mwake. When we avail ourselves into his hands, when we yield unto his purpose, hapo ndipo tunapomfurahisha. Ni katika kujiachia mikononi mwa Bwana. Ndiyo maana Biblia imesema waziwazi kwenye Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hautampendeza Mungu kwa juhudi zako, kwa matendo yatokanayo na bidii yako binafsi. Unampendeza Mungu kwa imani, ili upokee haki itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Kwa maana hata ungefanyaje bado utapungukiwa kuweza kuyatimiliza ayatakayo Mungu katika hiyo sheria. Na kwa hiyo mambo yote maishani mwako yanafanywa na Mungu kwa imani katika neno lake, kwa imani katika yeye mwenyewe Mungu, hayafanyiki kwa sababu nyingine yoyote. Huyo ndio Ishmaeli na huyo ndio Isaka, wa mwilini na wa roho. Sio wengi wenye akili, sio wengi wenye akili, sio wengi wenye hekima, wala sio wengi wenye nguvu, wale ambao Mungu amewaita. Hakumaanisha nguvu, akili na hekima na vyote anavyovitaja kwamba ni vibaya, lakini Mungu amechagua vitu vinyonge kwa sababu vitu vinyonge vina advantage mbele ya Mungu ya kusema siwezi. Kwa hiyo hata kama mbele za wanadamu unaonekana sio mnyonge, wewe jitiishe. Humble yourself, jishushe kabla hujashushwa kwa lazima. Jishushe mbele za Mungu, yeye katika mbele ya mkono wake, ambaye yeye huutumia mkono wake kuwainua walio chini, lakini huwadhili, huwashusha wale wanaojikuza wao wenyewe. Anataka uache mkono wake ukuinue, sio wewe ujiinue, ili baadaye ujisifu, ili baadaye usione nafasi ya Mungu katika maisha yako.
Wakorinto wa kwanza, Biblia imesema maneno yafuatayo. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Sura ya kwanza, samahani, sio sura ya pili, mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwisho wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yeyote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Hapo katika tafakari yangu nikaelewa unaweza ukaongeza chochote hapo, kwa maana yeye ni uzuri pia, yeye ni kibali. Ongeza orodha yoyote hapo. Anachotaka Mungu, na ndiyo imani ilivyo, wewe ujue wewe huwezi, ila yeye anakuwezesha. Wewe ujue na ukiri huna, ila yeye anakupa uwe navyo. Na ukishapata uendelee kukiri ni yeye, hata unapokuwa huna, maadamu uko na, utambue unacho. Ndewa, maadamu alitenda, ukiri ya kwamba alitenda, maana yeye ndio hekima yako, yeye ndiye akili yako, yeye ndiye nguvu yako, yeye ni vyote katika vyote katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa Sara alimkasirikia huyu binti baada ya kuwa anamdharau. Unasahau kwamba mimi ndiye niliyekuleta. Unasahau ya kwamba mimi ndiye niliyesababisha mme wangu awe na wewe na ukawa mjamzito. Ulipaswa kuendelea kuniangalia, ulipaswa kuendelea kuniheshimu, ukijua mimi ni chombo cha kibinadamu kwa wewe kuinuliwa kwako. Lakini kama ilivyo shida ya watu wengi, ukuu unavyokuja huwa unatushinda, tunashindwa kuhendo mambo makubwa na mazito yanayotujia. Tunaweza tukafikia hatua hata ya kuwadharau wazazi wetu, tunaweza tukafikia hatua hata ya kuwadharau viongozi wetu. Usije ukafanya kosa kama hilo. Kwa wale mlio katika ajira, kuweka mazingira yoyote ya kujifananisha na bosi wako, hata kama ni vipi, hata kama unaona unamzidi akili, hata kama unaona unamzidi kujua mambo, wewe endelea kuonyesha uko chini ya. Niliwahi kusoma mahali mtu mmoja alishushwa cheo na baadaye alifukuzwa kabisa, kwa sababu kwenye kampuni moja kule Marekani CEO wake alikuwa anapenda juisi ya karoti. Juisi ya karoti kule wanaithamini sana na wanaona ni ya watu wakuu. Sasa na yeye wakati bosi anaagiza, na yeye hapo hapo huyo aliyeagizwa na yeye ndio huyo huyo anayemtuma. Sasa inawezekana bosi alikuwa na shida zake pia, Lakini kwa kuepuka kwamba kuna watu wana matatizo, wewe vitu vya namna hiyo kazini unaviepuka tu. Anakunywa juisi ya karoti, usionyeshe kushindana naye. Anafanya hiki, usionyeshe kuonyesha kwamba wewe unalingana naye, kwa sababu utajiletea vita visivyokuwa na sababu. Maana wakuu wengine huwa hawana uwezo wa kustahimili walioko chini yao kuonekana wanakaribiana nao. They are just insecure for no reason. Sasa kwa ajili ya usalama wako wewe unamwachia nafasi ili aendelee kuona ukuu wake hauna mpinzani, hauna mshindani. Hiyo ni hekima kubwa tunayoiona kutoka kwenye maandiko. Lakini kwa kusudi la somo letu, napenda uelewe ya kwamba Hajiri pamoja na Sara walikuwa wahanga wa kusudi la Mungu. They were just victims of God's purpose. Kulikuwa na jambo la Mungu humo. Lakini somo letu leo ni juu ya ukweli ya kwamba Hajiri alivyoona anateswa na yule mama, alivyoona anaanza kufanyiwa mambo asiyoyapenda, Hajiri aliamua kutoroka. Ile njia walioitumia akitoka Misri alikuwa anaijua, njia ya kupitia Shuri alikuwa anaikumbuka hata kama ni miaka mingi imepita. Akaanza kwenda huko. Akiwa anakwenda huko, kuna mahali alifika, kuna kisima jangwani. Akiwa eneo hilo lenye chemichemi hapo jangwani, mahali pasipo na maji, mahali penye joto kali wakati wa mchana, mahali penye baridi sana wakati wa usiku, mahali ambapo hana nyumba wala hana mtu wa kujihifadhi from the elements of nature, hapo Mungu alimtokea. Biblia inasema ni malaika wa Bwana. Lakini kila tunapoangalia Biblia, huyo malaika wa Bwana bado hatujawahi kuona tena taarifa ya malaika wa Bwana, ikiwa ina maana ilikuwa ni namna ya huyo Mungu kuwa anafanyika mwanadamu kabla hajawa mwanadamu kabisa. Na kila alivyotokea alikuwa anakuja kama malaika, lakini akawa anapewa jina maalum, malaika wa Bwana. Inaaminiwa na wanazuoni ya kwamba huyo malaika wa Bwana ni namna ya Yesu mwenyewe kwa jinsi ya kuonekana kwa macho, alikuwa anawatokea watu mbalimbali kwa makusudi maalum. Huyo malaika wa Bwana alivyomtokea Hajiri, alimwambia unatoka wapi na unaenda wapi? Biblia inasema hivi, mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyo katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Si kwamba hakujua. Mara nyingi maswali ya Mungu kwenye maisha yetu si kwamba hajui. Hata Bartimayo alivyokuwa anaulizwa unataka nikufanyie nini, sio kwamba hakujua, lakini Mungu huwa anataka commitment, huwa anataka responsibility, huwa anataka tujinafsishe na yale yanayotuhusu, tuonyeshe kujali, tujue kweli tunayoyasema ndivyo ilivyo. Anataka yeye asiimpose makusudi yake juu yetu, ila sisi tuonyeshe tunachokitaka sisi wenyewe. Hataki kuimpose, hataki kulazimisha. Mahusiano yetu na Mungu ni mahusiano ya hiari. Mungu anataka iwe ni kutoka moyoni mwako. Umeamua kumwabudu, umeamua kumtolea, umeamua kuwa kwenye maombi. Yeye anapenda namna hiyo. Atakuonyesha mazingira ya atakacho ili wewe uchukue hatua kuelekea katika hayo anayoyataka. Atakuonyesha, ningependa ufunge. Wewe sasa ni jukumu lako la kufunga. Anakuonyesha mazingira ya kwamba wakati huu ingefaa wewe uwe kwenye maombi. Ni juu yako kuamua kuwa kwenye maombi na kwamba uwe na mfungo. Ingependeza ungetoa tena utoe kiasi fulani. Ni juu yako wewe kuamua. Anapenda uyajue mapenzi yake, halafu uamue, ili baadaye anapotoa thawabu iwe ni kweli kuna kipengele cha wewe kujiachia kutafuta kumfurahisha. Neno la Mungu linasema huyu Hajiri alivyoulizwa akasema, mimi nakimbia kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Hii imeandikwa kifupi, lakini lazima atakuwa alimwambia ananitesa, ananifanyia hivi na hivi, moyo wangu haujafurahi, wakati mimi sio ndiye niliyetaka niwe na mimba hii, ni yeye mwenyewe, ni mambo yao, lakini yamegeuka sasa, yamekuwa magumu kwangu. Ona wanavyonionea, ona hata mwanaume mwenyewe hajanitetea mbele za mke wake, ona kinachoendelea. Malaika hakumwambia Sarai ana makosa, wala hakumwambia wewe sijui vipi, ila alimwambia maneno mawili tu, rudi ukanyenyekee mikononi mwa Sara. Alimwambia rudi na uende ukanyenyekee mikononi mwa Sara. Naweza nikaendelea kuzungumza hayo, lakini nitapanua somo langu. Ngoja nijiweke kwenye hoja tu, nataka kuzungumza juu ya imani. Lakini ni muhimu sana kuelewa hatima zetu iko mikononi mwa Mungu. Watu wanakutenda mazuri au mabaya, hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Acha kulalamikia wanadamu. Nilijifunza vizuri sana kwa Daudi wakati Shimei anamrushia maudongo, anamrushia vumbi, vijana wake wakataa kwenda kumpiga mara moja. Daudi akawaambia, acheni. Nani ajuae mambo haya yanatokana na Mungu mwenyewe? Nani ajuae mambo haya yanatokana na Mungu mwenyewe? Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa yanayofanywa na wanadamu maishani mwetu yanatokana na Mungu anavyotaka kwenye maisha yetu. Kwa maana amesema yeye huwadhili wajikuzao, lakini wanyenyekevu huwainua. Sasa humuoni kwa mikono yake anakuja, ila unaona watu wanatumika, unaona kibali kwa sababu Mungu amekupenda, anawafanya wanadamu wakupende. Unaona kukataliwa na kupingwa kwa sababu Mungu ana jambo anakupinga, na anaotumia wanadamu kukupinga. Unaona unainuliwa na wanadamu ndio wanaotumika kukuinua kwa sababu Mungu amependa uinuliwe, lakini anawatumia wanadamu. Ndio muhimu pia, pamoja kwamba ni Mungu, katika mambo yahusuyo wanadamu, jifunze kukaa nao vizuri, maana na wao wana sehemu kwenye kutimilika kwa yale Mungu anayotaka yafanyike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo pia ni mambo ya muhimu kwenye imani.
Unaweza ukasema mimi namsikia Mungu, mimi na Mungu tu, lakini hakuna jambo litakalofanyika maishani mwako bila wanadamu kuhusika. Kwa mfano, fedha hazitadondoka kutoka mbinguni. Hata wale mnaofanya biashara, kuna namna unayotakiwa kuwa ili watu waje waache fedha kwenye biashara yako. Si kwa sababu tu una bidhaa ndiyo maana wateja watakuja. Kuna kipengele kinachokuhusu na maombi yako yanajibiwa kupitia watu. So ni muhimu sana kujua unakuwaje na watu. Lakini Biblia inasema Sara ni kweli kabisa alimtesa, lakini mbona anamwambia Hajiri akajinyenyekeshe? Mbona anamwambia Hajiri akajishushe? Ni kwa sababu haya mambo yote kama nilivyosema, huyu Hajiri ni mhanga tu wa kusudi la Bwana, na Sara naye ni mhanga tu wa kusudi la Bwana. Wanatimiliza makusudi ya Mungu namna anavyotaka kujifunua kwa dunia. Wao ni vyombo vinavyotumika. Sasa wewe Hajiri, tambua Mungu anakuona. Unajiona ni mtumwa, unajiona ni duni, unajiona ni wa kuonewa, unajiona hupewi haki yako, lakini Mungu anakuona. Kwa nini? Kwa sababu anajali maisha yako. Wewe Sara ni mtu mkuu, ni mtu mwenye uwezo. Mambo yako hata kama ni vipi, Mungu anakuona. Mume wako pengine anaweza akawa hawi sawa na wewe katika mambo mbalimbali, kwa kuwa tu hujawa na mtoto, lakini Mungu anakuona. Sasa nimesema somo letu ni juu ya Mungu atuonaye, na alimtaja hivyo ni Hajiri mwenyewe, kuonyesha kwamba kumbe Mungu ananiona. Nasikia machungu, lakini Mungu ananiona. Na Mungu akaonyesha kumjali. Mungu akamtembelea mahali alipokuwa. Maana Mungu anatujali. Mungu anatujali. Na ndio maana jicho lake linakuwa juu ya maisha yetu. Wana wa Mungu, kwa kuwa tunajifunza imani, ili Mungu atujali, lazima na sisi macho yetu yawe kwake. Macho yako yakiwa kwa Mungu, hiyo ndio inayoonyesha kwamba unaamini. Na Mungu akiona macho yake yapo kwake, yeye Mungu macho yake yanakuwa kwako. Na kwa maana hiyo anaanza kutenda mambo. Hebu twende kwa pamoja katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafanya kitu cha jinsi hiyo, Mungu anaanza kufanya aliyotakiwa afanye katika maisha yako. Kuna wakati Mungu anakuwa kana kwamba hayupo katika maisha yetu kwa sababu tunakuwa hatujaonyesha kujali. Hebu angalia Biblia yako, kitabu cha Kutoka. Kitabu kinachoonyesha jinsi utakavyotoka katika matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao. Tayari Mungu anamtuma mjumbe aliyewezeshwa na neema ya ajabu kwenda kuwaokoa Misri kutoka kwenye mkono wa anayewatesa. Lakini na Mungu anathibitisha, nimeyaona mateso. Maana yake nimekuona, na hayo mateso nayoyapitia nimeyaona. Lakini inaonyesha Mungu ameyaona baada ya wao kulia, wakimlilia yeye, wakionyesha kwamba wanajua ya kwamba wanajua msaada wao unatoka kwake. Hawakuangalia labda wajiunge kwenye chama fulani ndio msaada utatoka, labda waanzishe chama cha upinzani, labda sijui wafanyeje, bali wao waliangalia ya kwamba msaada unatoka kwa Bwana, na kwa hiyo wakapiga magoti kulia, kumwomba, kumwita. They pleaded before the Lord. They besought him. Walimlilia, wakatafuta, wakadai, wakakumbusha agano, wakakumbusha ahadi, na Mungu akasikia. Macho yake akawa juu yao, akawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Una changamoto gani unayopitia? Maana Mungu bado hajabadilika. Alivyotenda kwa wanadamu ndivyo anavyotenda sasa. Alivyotenda kwa mwingine ndivyo alivyotenda kwako. Hata ukiwa makini kusikiliza shuhuda za watu ambao mambo Mungu aliyatenda kwao, kuna kitu kilichofanya Mungu awaangalie. Ukiwepo tu, umekuwepo kuwepo tu, hutengenezi namna ya Mungu kukuangalia ili anyoshe mkono wake kukuokoa, atakuwa kana kwamba hayupo. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu atuonaye. Yeye ni Mungu atuonaye. Na kwa ajili ya somo la leo nataka ujue Mungu atuonaye maana yake ni Mungu anayejali, Mungu anayejihusisha na mahitaji yetu. Yanaweza yakawa makubwa, yanaweza yakawa madogo mbele za macho ya watu, lakini yeye Mungu anajihusisha, yeye Mungu anajali na ananyosha mkono kutuokoa. Asubuhi ya leo napenda ujue Mungu anakuona naye ananyosha mkono wake akuokoe. Yawezekana shida yako ni ya kifedha, yawezekana shida yako ni ya kiafya, labda moyo hauko sawa, labda mifupa kuna tatizo. Yeye ananyosha mkono wake akusaidie. Yeye ananyosha mkono wake akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusoma maandishi ya mtu mmoja. Alisema kati ya wagonjwa waliolazwa 100 hospitalini ni wagonjwa 40 tu ambao madaktari wanajua nini cha kufanya kwa ajili yao, lakini 60 wana matatizo ambayo hayajulikani madaktari watawasaidia vipi, ila wako mahospitalini ili waangaliwe, ili wasaidike, na kupitia huko pia kunaendelea utafiti ili waendelee kuangalia, pengine watajua cha kufanya. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 90, lakini jambo hilo ni kweli hata sasa.
Kwa sababu bado magonjwa yasiyojulikana yanaendelea kutokea. Kwa maana hiyo, kuangalia chochote kingine hakuna msaada. Wewe mwangalia yeye aliyetuumba, yeye analo jibu la tatizo ulilonalo. Mambo ya mahusiano ya mtu na mtu kwenye ndoa, mahusiano ya mtu na mtu kazini, mahusiano ya mtu na mtu makanisani, mahusiano ya mtu na mtu katika mambo mbalimbali, hata hayo nayo ni magumu kueleweka kwa kanuni za kawaida. Unapaswa kumwangalia Mungu. Yeye Mungu ndiye ajuae, na yeye ambaye watu wote na roho zao ni mali yake, yeye anajua namna ya kuyafanya mambo yawe mazuri upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungeweza kuwaza hivi, huwa unawaza, lakini mfano Ibrahimu amemchukua Isaka, baadaye Isaka anaelewa anakwenda kutolewa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu lazima alikuwa anapata mafunzo ya dini ya baba yake ilivyo. Kutolewa sadaka kuteketezwa, maana yake angelichinjwa na moto ungewashwa ateketee kwenye madhabahu kwa ajili ya kutoa dhabihu mbele za Mungu. Si kwamba tukio hilo linatufundisha Mungu anahitaji sadaka ya wanadamu, lakini katika hali ya utoto wa Isaka angeelewa nini? Kwamba ni baba yangu kabisa amewaza kuja kuniweka madhabahuni ili niteketee kwa sababu ya huyo Mungu wake ambaye bado hata simjui vizuri. Lakini hatuoni mahali popote Isaka akilalamika. Sasa rudi kwenye hali ya baba na mwana kwa kanuni za kawaida za kibinadamu. Hili hapa limeendelea kuwa sawa kwa sababu Mungu mwenyewe alishamwandaa Isaka, Mungu mwenyewe alishamwandaa Ibrahimu, nao pia ni wahanga wa kusudi la Bwana. Abraham was just a victim and Isaac was just a victim of God's purpose. Kwa sababu nataka niwaonyeshe dunia kwa mambo ya kawaida, mimi Mungu kwa mfano wa Ibrahimu nitamtoa mwanangu wa pekee Yesu Kristo ili awe dhabihu, na atatoka kwa wafu, hatabaki huko. Ndio maana malaika akasema Ibrahimu simuue, lakini kwa kanuni ya maandiko alishamuua, maana moyo ukikusudia kimeshatokea. Lakini kwa nini there is no hostility between Abraham and Isaac? Kwa hiyo unapaswa kuelewa baba wa watoto, unapaswa kuelewa mama wa watoto, mnapaswa watoto kuelewa pia uhusiano wako na wazazi wako, uhusiano wako na watoto wako, lazima Mungu ahusike. Mbona kuna mambo madogo tu huwa yanaparaganyisha familia? Mambo madogo tu ukiyasikia tayari mtoto ameshasema wewe sio baba yangu, baba ameshasema wewe sio mwanangu. Yote haya yanatokana na nini? Yanatokana na dynamics of human nature. Tunamhitaji Mungu hata kwenye mahusiano, yawe ya ndoa, yawe ya namna nyingine yoyote. You need God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua na tunaelewa Mungu anakuona. Yaani Mungu anajali maisha yako. Katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12 tunaona Petro alikuwa amefanya kazi ya kuvua asipate. Yesu aliona hilo, na kwa kuwa aliona, alimtembelea. Yesu anaona unavyonyanyasika ofisini. Yesu anaona unavyonyanyasika na wakwe zako. Yesu anaona unavyonyanyasika na mashemeji. Yesu anaona unavyopata shida ofisini. Yesu anaona, na yeye atakutembelea kuja kuleta majibu. Yuko Mungu atuonaye. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, naomba tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15, Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndipo roho ya Mungu, mstari wa kwanza, ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa, nisikieni e Helenje, nisikieni e Agnesi, nisikieni e nani, sijui taja jina lako, nisikieni na ninyi Yuda wote, ninyi wa Tanzania, na ninyi mlioamua kwa mnaabudu hapa kanisani ChemiChemi za Uzima, nisikilizeni. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Unaona, ndivyo anavyosema, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Wewe ukiweka macho yako kwake, that means you trust him, you depend on him. Wewe unamwamini, unamtegemea, unajua bila yeye hauwezi. Ndio maana hata unaomba, ndio maana hata wakati mwingine unafunga, ndio maana hata wakati mwingine hulali unaomba, ndio maana unaamua kupitia Biblia toka Mwanzo mpaka Ufunuo, ukiangalia jambo moja linalohusiana na shida ulizonazo. Mungu anaona macho yako yako kwake, lazima atakupa uwezo wa kutembea juu ya maji. Petro macho yake alivyokuwa fixed kwa Yesu, alikuwa na nguvu na neema ya kuyakanyaga mawimbi ya bahari. Haleluya, haleluya. Iko imani inayoamsha attention ya Mungu. Iko imani inayosababisha Mungu ajali na Mungu aanze kutenda, na mkono wake ukinyoshwa, nani awezaye kuzuia? Yeye akiazimia, nani awezaye kuzuia? Yeye lazima atende, yeye lazima atatenda. Anangoja imani yako, anangoja namna unavyomtegemea, anangoja aone unavyomwamini. Yeye atatenda. Hebu sema atatenda. Sema tena atatenda. Hataacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukaona Mungu anafungua macho yake na kutuangalia tunapokuwa tunaomba, kwa kuwa tunamwamini. Mambo ya Nyakati hiyo hiyo, ukiangalia sura ya 16 anasema hivi, sura ya 16 mstari wa 9 anasema hivi: kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote. Macho yake yanakimbia kimbia, yanaangalia New York Marekani, yanaangalia Chicago, yanaangalia London Uingereza, yanaangalia Dar es Salaam, yanakwenda yanaangalia Nairobi.
Mwisho anakuja Dodoma, halafu anaenda mtaa unaokaa. Kuna nyumba nyingi, lakini anaenda kwenye nyumba unayokaa. Na ile nyumba mwaweza kuwa wengi, lakini jicho lake likakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye huangalia. Neno lasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Waliomwangalia, mioyo yao anaiona imekamilika kumwangalia. Hawajaanza kuwaza mambo ya uganga, hawajaanza kuwaza mambo labda wanadhani wangekuwa na fedha shida yao ingekuwa haipo. Maana yake anajua kumbe tumaini lao ni pesa. Wana ambao wanaangalia ya kwamba sio kwa sababu sina baba au kwa sababu sijui nini, hapana, ninajua Mungu ataweza. Mioyo yao imekamilika kumwelekea yeye. Yeye jicho lake linaangalia, na jicho likiangalia la Mungu, anafanya kama alivyofanya kwa Waisraeli, anamtuma mtu mwenye neema na ufunuo utakaokutoa, mwenye neema na ufunuo utakaokuchomoa kwenye shida ulionayo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kama ambavyo wanadamu wa kawaida wanasema mambo mengi hayaendi mpaka uwe unamjua mtu, mpaka kuwe na connection. Napenda nikuambie kuna connection pia ya kimungu. Ukiwa umemwangalia, kama kunatakiwa connection ya mwanadamu, mwanadamu atatokea atakaye kuconnect to your next level, atakaye kuconnect to a miracle. Yeye atakuwa ni destiny helper. Na wakati mwingine anakuwa hajijui kwamba anavyofanya hivyo anakusaidia katika jambo ambalo wewe umelia mbele za Bwana muda mrefu. Wengine hawajijui, wengine wanajikuta tu wanatumika kwa sababu wameshikwa na mkono wa Bwana. Punga mkono wako, sema naamini, sema napokea. Mungu huyu ni Mungu anionaye, naye ataniona. Hatajali kwamba mimi ni mtumwa, hatajali kwamba mimi sijulikani Ikulu, hatajali kwamba mimi labda sina wazazi, hatajali ya kwamba sina fedha, hatajali kwamba sijasoma, hatajali watu wananihitaje. Maana waweza watu wakawa wanakudharau, wanakubeza, wanasema hiki na kile, lakini Mungu hatajali hayo. Kama ambavyo alimwangalia Sara, kwa namna hiyo hiyo akamwangalia mtumwa wake, hivyo hivyo Mungu atafanya kwako. Kama ambavyo Mungu alimwangalia Isaka, kwa namna ile ile akamwangalia Ishmaeli. Maana baada ya kuzaliwa miaka 14 baadaye, Biblia inasema Ishmaeli alikuwa mtukutu, alikuwa mkorofi, akawa anamcheza chezea, anamchekacheka mtoto aliyezaliwa. Sasa mama yake akachukia, akasema fukuzwe. Na mwanamume alipotaka kukataa, Mungu mwenyewe akamwambia kama ulivyomsikia mwanzo aliposema uingie kwa ajili ukamzao, na sasa pia msikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alikuwa mwema kwako kwa kipindi hicho, hata sasa pia bado ni mwema. Msikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu shingo upande akasema watoke. Wameenda mbele, kile alichowapa, ingelikuwa dunia ya leo, amefungua kabisa akaunti, akawapa na kadi, pesa zile zimeisha. Kila walichokitegemea cha kibinadamu kimefika mwisho. Lakini kama Mungu anavyomwangalia Isaka akimtumia baba yake, na sasa baba hayupo, lakini Mungu anajua kwa nini mimi Ishmaeli niko na jina langu ni Mungu husikia. Alivyolia Ishmaeli, Mungu akatokea, akawapa maji jangwani, akawapa walichokihitaji ambacho hawakutarajia watakiona. Pale pale walipopita wakijua hayapo maji, maji yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu akuonaye, ni Mungu anayekuona. Usijidhanie kwa kuwa mume hayupo mambo hayatakuwa mazuri. Usijidhanie kwa sababu huna ajira mambo hayatanyoka. Usijidhanie kwa kuwa huna mtu wa kukujali. Yuko Mungu asiyeonekana anakujali. Macho yako yako kwa nani? Hilo tu. Macho yako yako kwa nani? Kama macho yako yako kwake, yeye macho yake yapo kwako pia. Lazima atatenda yale aliyoyaahidi. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa haraka Zaburi ya 33 mstari wa 18. 33 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, tazama jicho la Bwana likwao wamchao, wazingojao fadhili zake. Wazingojao wako katika hali ya taraja, hawajachoka, hawajakata tamaa, wanazingoja, wanatarajia. Sio kwa sababu nimekaa kwenye ndoa miaka 5 na tayari mawifi ameshaanza kunisema najaza tu choo. Mungu, unakata tamaa, unaanza kutaka msaada Misri. Yeye huyu anamcha Bwana na anazingoja fadhili zake, anazingoja kwa maombi, anazingoja kwa kutarajia. Na kama Ibrahimu anatarajia yasiyotarajiwa, anatarajia kimungu, si kibinadamu. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, hao wanaongoja. Anawaponya nafsi zao na mauti. Hata kama umekutwa mwili wako na kansa, wewe jicho lake Mungu liko kwako. Wewe endelea kumcha Bwana, usikate tamaa. Hata kama umeombewa mara mbili mara tatu bado shida ipo, wewe elewa Mungu anafanya kwa njia zake, na njia zake hatuzijui, lakini yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo letu lililopita tulisema mambo mawili makuu ya imani. Leo ongeza hili kwamba yeye ni mwenye haki. Unamwamini kwa sababu yeye ni mwenye haki. Kwa kuwa ni mwenye haki hapendelei. Hamwangalii msomi akamwacha asiyesoma. Haangalii aliyeolewa akamwacha asiyeolewa. Hamwangalii mwenye ajira akamwacha asiye na ajira. Wote wakimcha yeye anawaangalia na anatenda. Haangalii kabila wala rangi. Haangalii jinsi kwamba mjali mwanamume amwache mwanamke. Haangalii jinsi kwamba mjali mwanamke amwache mwanamume. Yeye yeyote amchaye hukubaliwa kwa sababu yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Kwa nini nimwamini? Yeye ni mwenye haki na ananiangalia, ananiona, ananijali, anaziangalia ahadi zake azitimize. Biblia inasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Na anafanyaje? Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Hatukutumainia fedha, hatukutumainia wakuu, Hatukutumainia kitu kingine chochote, tumemtumainia Mungu. Hatukutumainia jina la hospitali, tumemtumainia Mungu. Hatukutumainia jina la daktari, tumemtumainia Mungu. Hatukumtumainia mkuu wa nchi, tumemtumainia Mungu. Hatukutumainia cheo tulicho nacho, tumemtumainia Mungu. Hatukutumainia elimu tulionayo, tumemtumainia Mungu. Wala hatukutumainia mwenzi wetu wa ndoa, tumemtumainia Mungu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 15. Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote. Yeye aiumbaye mioyo huzifikiri kazi zao zote. Kwa napenda ujue anajali, anafikiri mambo yako na njia zako. Hebu angalia Ayubu sura 36 na mstari wa 7. Yeye hawaondolei macho yake wenye haki, lakini pamoja na wafalme huwaweka katika viti vya enzi milele, nao hutukuzwa. Haleluya. Hii naipenda sana. Wewe usijali uko chini, usijali wewe ni kapuku, usijali wewe ni nobody, lakini jicho lake Mungu linakuangalia kama wewe ni mwenye haki. Atakuchukua, atakuketisha pamoja na wafalme, atakuchukua, atakutukuza. Ukitukuzwa unawekwa mahali penye nuru, ili watu wasiokujua wakujue. Wewe utaanza kutegemewa na waliokuwa wanakudharau. Utawekwa mahali pa heshima. Wewe umche Mungu na moyoni mwako ondoa wasiwasi. Yeye alichosema atafanya, yeye alichosema atatimiliza. Yeye ni mwenye haki, hatafanya kwa wengine hakuacha wewe. Never. Amini, ngojea, tarajia na utauona mkono wake. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Zaburi tena ya 113. Zaburi ya 113. Neno la Mungu linasemaje? Zaburi ya 113 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani. Kama yeye ananyenyekea kutazama mbinguni na duniani, wewe kwa nini usinyenyekee kumtazama? Maana mstari wa 5 amesema, ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu? Pamoja na hayo huwa ananyenyekea kutazama mbinguni na duniani. Humwinua mnyonge kutoka katika mavumbi na kumpandisha maskini kutoka jaani. Humpandisha maskini kutoka jaani. Tusipende kuyabadilisha maneno. Mwingine ukisoma hapa anasema alikuwa anamaanisha umaskini wa kiroho. Hapa anazungumza umaskini wa kawaida. Huwa anawapandisha watu kutoka jaani. Yaani ni watu wanaopata angalau kitu kizuri kutoka kwenye majalala. Kila ambacho wengine wameona akiwafai, yeye anaona kinamfaa. Iko huko msemo wa Kiswahili unasema mua wa jana, ganda la mua la jana, chungu anaona chungu anaona nini? Kivuno. Kumbe mnakumbuka Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hutakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake, na huweka nyumbani mwanamke aliyetasa akawa mama wa wengi, akawa mama wa watoto wenye furaha.
So let me speak by the Spirit over your life. Usiogope hali ulionayo leo. Wewe amini Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwaminifu na anaweza kuyafanya aliyoyaahidi. Na amesema one of the benefits of redemption is for you to be exalted. Utainuliwa, utatoka kwenye majalala, utatoka kwenye mavumbi, naye atakuketisha pamoja na wakuu, kwa sababu mbingu ni mali yake na dunia ni mali yake. Hata acha kukupa wewe, anataka akutumie kwa ajili ya kazi yake. Sasa kwa nini asikuwezeshe? Atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwenye haki, atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikakuta ushuhuda wa Robert Kayanja, siku ambayo alikuwa kwenye kanisa moja, na kumbe Benson Idahosa amealikwa kuhubiri. Alivyohubiri kidogo akasema sasa tutoe fedha kumalizia hili jengo. Ilikuwa ni Marekani. Sasa akasema na maongozi ya Mungu ndani mwangu ni kila mmoja atoe dola 1,000. Na tutaanza na huyu aliyetoka Uganda. Sasa ushuhuda wake Kayanja anasema dola 1,000 ndio niliyokuwa nayo, na ninawaza habari ya vyombo, ninawaza habari ya hiki, nilidhani hawa watu watanisaidia, lakini walikuwa bado hawajawa msaada kwake. Sasa ana dola 1,000 amekaficha huku, akawa anamuonyesha ishara kwamba anamwambia you must give $1,000. Anaonyesha ishara kwamba hana, anamwambia you have it in your back pocket. Kwa ujasiri kabisa anamwambia hivyo, naye akasema jamani, jamani, akaamua kutoa. Sasa kwa sababu alikuwa mkorofi na yeye Kayanja alikaa kwenye kiti akiwa anaendelea kukataa kwamba hii ndio hela yangu ya mwisho. Unajua, pamoja na kwamba tunahubiri utoaji, wakati mwingine watumishi wenyewe ndio wagumu pia kutoa. Kwa hiyo alikuwa amekaa hataki. Sasa mzungu mmoja wa kike akaja akasema, basi kwa sababu inaonekana labda hana, ngoja nitoe mimi, ninazo dola 800 hapa na 50, na mwingine labda aongezee, I'm bailing out this man of God. Akasema no, leta hizo hela hapa. Idahosa akazichukua, akasema ninyi ndiyo mliotufanya, mlitutawala, na sasa hata wakati Mungu anataka kutufungua mnataka kuhusika ili Mungu atufungue. Kayanja lazima utoe dola 1,000. Alimkomalia. Unaweza ukafikiri ni mambo ya kibinadamu. Angelikuwa anaangalia fedha, ina maana angesema okay, anataka kuongeza dola zingine 150 to bail out huyu, halafu ndio waendelee. Akasema hapana, Kayanja unatoa hizo zikawekwa, lakini Kayanja utoe kwanza, tunaanza na wewe kwanza. Uelewe dakika zilienda nyingi sana. Anasema ibada ile, wazungu wanakaa ibada fupi tu, lakini anasema ibada ile tulienda mpaka saa 10. Akasema nikashangaa, kumbe wanaweza wakakuwa kwenye ibada muda mrefu wakati mtu mwenye mamlaka akiwa amesimama. Kwa hiyo walikaa, akamwambia toa. Alipoamua sasa, ngoja nizitoe, ila nitamfuata baadaye nimwambie mimi hii ndio ya kwangu. Akatoa. Alipotoa tu, ukumbi mzima ukashikwa na kitu, wakaanza kutoa, wakaanza kutoa. Wao wanatembea na checkbook, kwa hiyo wakawa wanaandika cheki, madhabahu ikajaa.
Wengine waliotoa cash money, wengine waliotoa hizo checkbook, hizo checks wameandika. Alafu baadaye akasema the Lord is delivering you from poverty. Akamwita njoo. Akasema nilivyowekewa mkono ni kama nimewekewa kilo elfu ngapi sijui. Sijawahi kuona uzito mkubwa kama huo niliousikia wakati nawekea mikono. Halafu akaniambia you will never be poor again. Sasa anasema Kayanja, toka hapo, he has never been poor. Mungu amekuwa akimpa, amekuwa akihusika na mahitaji yake kwa namna ya ajabu. Alivyokuwa anasema nitamfuata baadaye nirudishie, kumbe yeye alivyotoka hapo moja kwa moja airport. Kwa hiyo hakumuona tena. Lakini akiwa anawaza, mimi nilidhani hapa kwa sababu tuko hoteli moja atakuja kwenye chai, hajatokea. Wakati bado anawazawaza, akaja mchungaji mwingine akamwambia, tunataka uende ukahubiri kanisani kwetu. Ule ujumbe uliohubiri asubuhi ulikuwa wa baraka sana. Ameenda, ilikuwa ni siku tatu tu wamempa, lakini makanisa mengine ya pembeni yote yakajaa pale kanisani, watu wakaja. Wale watu wakasema it is revival, hatuwezi kukatisha kinachofanywa na Bwana, kwa hiyo utaendelea mpaka Jumapili nyingine. Sasa anasema lile kanisa wakasema hivi, hatujawahi kukusanya fedha nyingi kama hizi ukiwepo. Sasa hizi hapa nauli yako, hizi hapa tumekusikia ulikuwa unasema habari ya mpango ulionao, hizi hapa dola 25,000, hizi hapa dola sijui ngapi. Akashangaa sana, akashangaa mno. Kwa hiyo toka hapo amekuwa ni mtu ambaye pesa zinamtembelea, sio yeye anazitafuta. Sasa kuna hekima katika mambo ya Mungu. Sasa ni kama hivyo, wewe unapaswa tu kujiachia mikononi mwa Bwana afanye atakavyo, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu, mwangalia yeye, usiangalie watu. Sasa mfano ni huo kwamba hata mtumishi alikuwa anaangalia watu. Sasa akaona hawajamsaidia, kahela liko nako ndiko anawaza itakuwa nauli ya kurudi, kwa sababu hata nauli ya kwenda huko alikuwa amekopa. Lakini sasa amepata kwanza, nauli alizopewa zilikuwa mara 7 ya anazohitaji. Ni ushuhuda wake, nimeusikia jana tu, nilikuwa sijawahi kuusikia. Ilikuwa mara 7 yanazohitaji. Halafu vitu mbalimbali alivyokuwa anataka Mungu afanye akapewa. Sijui nani amewaambia wale wahusika kutoka kwenye sadaka zilizokusanywa, sio kwa kuambia sasa leteni sadaka. Wao kutokea kwenye sadaka zao wameona tu kwamba kwa kuwa katika utumishi wake huyu mtumishi amekuwepo, na kwa sababu ya kuwepo kwake kumetokea masadaka haya yote mengi, na inaonekana alikuwa na mahitaji fulani, wakampa. Wanataja kabisa hii itakuwa ya jambo fulani, hii itakuwa ya jambo fulani. Akarudi na mapesa. Kwa pesa ya Uganda ni kama amekuwa milionea tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siku nyingine alikuwa anamtafsiria mhubiri mmoja. Yule mhubiri akamwachia begi limejaa pesa. Akamwachia begi limejaa pesa za Uganda. Yaani zilikuwa dola zimebadilishwa zikawa pesa za Uganda, lakini ni begi limejaa. Akamwachia. Neema ya Mungu imeanza kufanya kazi kwenye nini? Kwenye maisha yake. Just believe in God. Usiangalie watu, lakini Mungu ana malengo ya kutoa ulipo akupeleke hatua nyingine. Believe. Njia gani zitatumika? It's not of your business. It's none of your business. Wewe amini tu. Yeye atakuinua. Yeye atakuinua. Yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa mfano yeye Idahosa anasema akiwa na Bible school yake, walipomwambia hakuna unga, hakuna maharage, hakuna mchele, hakuna nini, aliwaambia hivyo vyote mnavyoniambia vipo. Walivyorudi kule store wakakuta vimejaa. Nani ameleta? Hivyo ndivyo Mungu alivyo, wana wa Mungu. Sasa sisi tunamwekea mipaka Mungu, tunamwekea mipaka. Tunadhani Mungu anafanya kazi kwa utaratibu huo, nipate mshahara, nipate biashara yangu ipate fedha, ndio tunafikiri Mungu anaishia hapo. No, hizo njia zote anazitumia ndio, lakini huwa ana transcend human understanding. Sasa wewe mwamini Mungu, yeye anakuona. Hali ulionayo anaiona. Matatizo ya watoto wako anayaona. Matatizo ya mkeo anayaona. Matatizo ya mumeo anayaona. Mambo unayoyapitia anayaona. Na yeye ametaka afanye. Kama alivyofanya kwa wengine, atafanya na kwako. You can raise on your feet. Hallelujah. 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 Basi wakati huu nyosha mkono wako juu. Tupokee maombi ya Mchungaji Catherine.